أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك Muhammadin sallallahu alayhi wasallam وبارك لنا فيه. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhari al-Maknun lifadilati Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, na bado tupo kurasa wa 43 katika mlango wetu ambao babul awwal, mlango wa kwanza, ahwalul isnadi al-khabari, tukielezea hali za isnadi al-khabari. Kama mnakumbuka ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tulielezea hii mistari miwili Sheikh aliposema al-isnad, na tukafafanua tukaweka taaliki fupi isnad ni nini. Sheikh mwenyewe alisema hapo kwenye kitabu maana yake dhammu kalima, ni kukusanya neno na neno lingine, au ma yajri majraha, au lile litalopita katika hukumu yake, na mifano tukatoa ila al-ukhra, kuunganisha na lingine, bihaithu, kwa namna ambayo tukiunganisha hili na lile, yufidu al-hukma, itafidisha hukumu, natija, matokeo, bi anna mafhuma, ya kwamba kufahamika ihdahuma, kimojawapo katika hivi vitu viwili kilichochanganywa na kingine, thabitu, kuna thibiti, yani kuthibitisha limafuhumi al-ukhra, kufahamika kitu kingine, au manfiyu anhu, au kukanusha. Na tukatoa mifano, mfano uchanganye hili na lile, mfano najaha zaidun au ma najaha zaidu, Zaidi kafaulu, Zaidi hajafaulu. Tumethibitisha na tumekanusha. Tukithibitisha tutasema najaha zaidun, tumechanganya Zaid, tumemuunganisha na sifa ya kufaulu, au ma najaha Zaid, tumekanusha kwamba Zaidi hajafanikiwa katika kufaulu kwake. Kwa ndo anasema bihaithu, kwa namna ambayo tukichanganya hili na lile, yufidu alhukma, itafidisha hukumu, bi anna mafhuma ihdahuma, ya kwamba kufahamika kimojawapo katika hivi viwili, thabitu limafhumi al-ukhra, kunathibitisha kufahamika kitu kingine, au manfiyu anha, au kukikanusha kile kitu hakikuthibiti pale. Na tukajaribu kutoa mifano mbalimbali, na kama kuna mtu ana swali hajaelewa anaweza akauliza. Na shekha akatoa mfano na sisi tulitoa mifano katika kuweka taaliki kwamba faqauluna, kauli yetu pale tuliposema au ma yajri majraha, au lile ambalo litapita katika hukumu yake, yani kukaa mahala pa habari, kwa sababu najaha zaidu katika kuthibitisha kama tulivyotoa maelezo huko nyuma, unaweza ukarudi. Liidkhali nahu, kwa kuingiza mfano zaidun qama abuhu, tukasema wazi kwamba qama abuhu huwa fil hukmi kalimatun wahida, ile ni katika hukumu ya neno moja kama abuhu, na tukatoa maelezo kwa darsa ya nyuma tuliyoitoa. Wa bihaithu yufidu alhukma, kwa namna ambayo inafidisha sasa hukum natija. Lakini ukisema mfano Zaid, mtu hawezi kukuelewa, lakini lazima uweke mfano, useme albustan, Mtu hawezi kuelewa unakusudia nini, lakini ukichanganya bustanu jamil, mtu ataelewa hukumu yake alikuwa anakusudia kutaja bustani, kumbe bustani ni nzuri. Ila ukhra, na kuendelea. Liikhraji lisnadi linshai, na tukatoa ile isnadi linshai, tutakuja hapo kuona mbele tu kidogo. Kwa hiyo leo shekhe kidogo katika ibara hizi tunazosoma leo hizi mbili tu ameingiza maneno kidogo yatahitaji ufafanuzi, kwa sababu kaingiza maneno ya kimsamiati katika ilmu ya watu wa mantiq, katumia hapo, na ilmu ya mantiq kidogo ngumu, na insha Allah tutakuja kuisoma biidhnillah katika mtiririko wa darsa zetu, tutakuja kuisoma, tutateua moja katika vitabu, tutasoma ilmu mantiq, japo ina ukinzani kidogo, kuna watu wanaikataa, lakini ni elimu muhimu ifahamike, isomwe, muhimu sana. Sasa shekhe alikuwa anafafanua yale maneno ya juu kule, alisema walmuradu bilmafhumi, kama kule alivyosema, ameeleza bihaithu yufidu alhukma bianna mafhuma ihdahuma thabitu limafhumin ukhra. Anafafanua ya maneno shekhe, anasema walmuradu bilmafhumi, muradi kusudiwa kupitia neno hili almafhumi, kufahamika, kufahamiwa, ma ni jambo ambalo yufhamu min alkalima, hufahamika kutoka katika lile neno, yani maana lafdhi, inakusudiwa ile maana ya tamko. Fala yaridu, haitoi maana. Fala yaridu, haitoi maana, haipokelewi maana. Anna almu'tabara, ya kwamba kizingatiwacho. Anna almu'tabara, hakika ya kwamba kizingatiwacho, yani chenye kuzingatiwa. Min janibil maudhu'i, upande wa maudhui. Adhati, ni dhati yenyewe ya kile kitu. Hapa kidogo neno hili aliposema almaudhui, tayari huu msamiati sio wa kibalagha huu, wala sio wa kinahau, huu ni msamiati wa watu wa mantiq. Tuelewane vizuri kabisa hapa, na nitajaribu hapa kupazungumza, ndio maana nitaishia mistari hii miwili, kwa maana kwamba almaudhui anakusudia ni mubtada, kwa watu wa nahwu wanaita mubtada. Tutakuja kueleza watu wa nahwu maudhui wenyewe wanaita mubtada, watu wa mantiq wanaita almaudhui ndio mubtada, ambayo watu wa nahwu wanavyoita hivyo mubtada, wenyewe wanaitwa maudhui, hawaiti mubtada. Yani watu wa mantiq hawaiti mubtada, wanaita almaudhui. Kama vile ilivyo tutapokuja kuona watu wa ilmu albalagha, almubtada wenyewe wanasema almusnadu ilayhi, musnadu ilayhi ndio wenyewe mubtada yao, na khabari wenyewe wanasema almusnad, wenyewe khabari wanaita almusnad. Umeziona hizo tofauti? Yani kwa maana ya kwamba nakuelewesha hapa uelewe neno hili limetumika hapa. Hapa kaweka neno ambalo la msamiati wa watu wengine kabisa, kwa maana almaudhui anakusudiwa ni dhati ya kitu. Almaudhui dhati, yani ni dhati ya kitu, kama ni zaidi ni zaidi ya mwenyewe, sio ile maana ya kwenye akili. Ndio akasema fala yaridu, haitoi maana au haipokelewi maana anna almu'tabara, kwamba kinachozingatiwa katika ile tamko min janibil maudhui, upande wa ile mubtada, adhati ni dhati yenyewe, kwa maana limetamkwa ni yakusudi ni ile maana tu, sio dhati. Tukisema bustani ni maana ya kwenye akili ile bustani, sio ile dhati ya bustani lenyewe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapa nimekufahamisha kitu uzingatie kidogo. Watu wa nahau huita mubtada, watu wa ilmu almantiq wanaita almaudhui, mubtada wenyewe wanaita almaudhui.
Watu wa ilmu ya balagha wenyewe wanaitwa musnad ilayhi. Tunahama hapo. Wa min janibil mahmuli, na upande wa mahmuli. Mahmuli huu msamiati sio msamiati wa watu wa nahwu, huu msamiati sio msamiati wa watu wa balagha, huu msamiati wa watu wanaotumia ilmu ya mantiq. Almahmuli wenyewe ndio kule kwenye ilmu nahwu tunaita khabari. Khabari ambao katika ilmu watu wa ilmu albalagha wenyewe wanaitwa musnad, wenyewe hapa wanaita almahmulu. Almahmulu ndio khabari. Kwa kusema almawdhu walmahmul anakusudia mubtada na khabari, yani ki ilmu almantiq. Ukisema almawdhu walmahmul, ukisema neno haya umesema mubtada na khabari. Tumeelewana uzuri eh? Kidogo hizo zizingatie, japo zinachanganya changanya, lakini unazishika hivyo hivyo, ya mradi zikae. Kwa nasema wa min janibil mahmuli, na upande wa habari, bimaana almafhumi, yani ni ile maana inayofahamika. Sawa sawa. Kwa hiyo mfano ukisema, ndio hiyo mfano nimekupa, ukisema bustani, mtu anaweza kuwa asielewe bustani nini, inakuja inabainishwa, bustani jamilu, bustani ni nzuri, mtu anakuwa ameelewa. Yani lianna dhata aidha, kwa sababu ile dhati, yani kama ni mtu mwenyewe au kitu, aidha pia mimma yufahamu, pia hufahamika mina lafdhi, kwa kutamkwa. Haya maneno kidogo ni yaeleze, nimeonesha hapo tofauti. Kwa almaudhu na almahmula, maneno ya mawili yalitumika katika mstari huu, yani maneno ya yapo huko katika masuala ya ilmu almantiq, insha Allah tutakuja kusoma baadaye. Nijaribu hapa kufafanua tuone kwa kadiri tutavyoweza insha Allah haya maneno. Sheikh amesema walmuradu bilmafhumi huna, muradi wa mafhumu hapa huwa ma yufhamu min alkalima, ni mambo ambayo yanayofahamika kutoka katika neno. Walmuradu bilmafhumi huwa almaana. Ukisema mafhum maana yake unasema ni ile maana ifahamikayo, maana ifahamikayo. Ukisema mafhum ni maana ifahamikayo. Ukisema gari, gari ni maana ile inafahamika katika akili, gari ni kitu gani. Kwa hiyo ukiletewa bajaji unasema bajaji sio gari, au ukiletewa pikipiki unasema sio gari, kwa sababu gari unaijua. Sasa tuangalie mambo matatu. Al-lafdhu, tamko, ambayo ndio kalima hiyo. Ma maana al-lafdhu, nini maana ya tamko lafdhu? Al-lafdhu sautu min al-fami. Lafdhu ni tamko, yani kwa maana ni sauti itokayo katika kinywa, mdomo. Haya, lafdhu ni sauti itokayo katika kinywa. Wama maana almafhum? Mafhum ni nini? Sheikh atuambia pale mafhum. Sasa mafhum ni nini? Almaana fil aqli, ni ile maana inayokuwa katika akili, inayofahamika akilini, ipo ndani ya akili. Zingatia hiyo mafhum, maana yake ni maana fil aqli. Haya, wa maana al-ifrad al-afradi. Ma maana al-afradi? Afradi ni kile kitu kimoja kimoja kinaokuwa nje ya akili. Sasa yani ni vitu, sasa tunazungumzia ni dhati ya vitu, ndio al-afradi. Al-afradi ni nini? Ukizingatia tu hapo, ukielewa hapo, umeelewa. Umeelewa. Anasema huwa ma yutabiqu hadha al-mafhuma. Al-afradi yani kile kitu kimoja kimoja, kwa sababu vitu tunavyo vingi duniani, kitu kimoja kimoja, kwa maana huwa ma yutabiqu hadha al-mafhuma. Afradi ni kitu ambacho kinacho Kinachotabikiana, kinachoendana na ile maana ifahamikayo fil aqli, katika akili. Kwa maana mtu akikuletea mbuzi akakwambia ni ng'ombe, mathalan mtu akwambia nakuletea mbuzi wa kuchinja katika Eid al-Adha, katika akili yako inakuja ile maana ya mbuzi, unamuona mbuzi, ile sura ya mbuzi kwenye akili inakuja. Akikuletea sasa amefika hapa akakuletea sasa punda, utakataa, utasema huyu sio punda, kwa sababu hajatabikiana na ile maana iliyoko katika akili, unamfahamu yule mbuzi, huyu ni punda. Ndio maana kwa al-afradi, yani zile ashia, vile vitu, huwa ma yutabiqu hadha almafhuma, ni vile vinavyoendana sambamba na kutabikiana na kurandana na ile maana mafuhum fil aqli, iliyoko katika akili, yani fil kharij al-aql, yani kile kilichoko nje. Fahuwa huna, ndio hapa yeye Sheikh asema yaqul mafhumu ihdahuma, kufahamika kimojawapo kule juu ya kitabu katika al-isnad alipokuwa anaelezea Sheikh, kufahamika kimojawapo thabitu limafhumi al-ukhra, kinathibitisha kufahamika kitu kingine. Kwa maana kikifahamika kitu kingine, maana ya ukisema moto inaweza kuthibitisha yule moto, dhati ya moto. Nadhani hapo tumeelewana. Huwa qala, kwa Sheikh amesema katika kitabu, yeye amesema nini? Maana almafhumu huna, maana mafuhumu hapa, na akhudhuhu bilmaana lughawiyi, tunaichukua kwa maana ya kilugha, la bilmaana almantiqi, si kwa maana kimantiq, almaruf, ile ifahamikayo. Almuradu bilmafhumi ma yufhamu min alkalima, ni yale ambayo hufahamika kutoka katika neno. Kwa hiyo fala yaridu bimaana fala yaatina huna alishkalu, isije hapa ishkali, utata. Tu pamoja? Kwa sababu ya nini? Haitolewi maana anna almu'tabara, ya kwamba kizingatiwacho min janibil maudhui, upande wa ule mubtada, adhati, ni dhati ya kitu chenyewe. Tumesema almaudhu ni mubtada kwa upande wa watu wa nahwu. Wa min janibil mahmuli, sasa na upande wa mahmuli ambao upande wa habari, almafhumu ni ile maana ifahamikayo. Lianna dhati aidha mimma yufahamu, kwa sababu dhati yenyewe ni pia na yenyewe ni katika mambo yafahamikayo, yanayofahamika. Sijui tumeelewana vizuri. Nimekwambia watu wa nahwiyuna, mfano watu wa nahwu, nimekupa mfano, yusammuna jumlata ismia, wana wenyewe huita jumlata ismia, wanataja jumlata ismia kwamba ni mubtada na khabar. Haya ni maneno ya watu wa nahwu. Au fi jumlati fi'liya, wenyewe wana fi'lu wa fa'il. Haya ni maneno msamiati yao huko. Ahlul balagha nimekwambia hapo mwanzo, wenyewe hawasemi hivyo, sijui mubtada na khabar, sijui jumla ismia mubtada na khabar, au jumla fi'liya fi'l wa fa'il. Wenyewe hawasemi hayo, na wenyewe wana ya kwao. Wenyewe wanasema musnadu ilayhi wa musnadun. Utasikia musnadu ilayhi na musnad. Fal musnadu ilayhi, sasa musnadu ilayhi ni kitu gani? Ndio kwao inakuwa almubtada. Nimekupa maelezo mwanzo, ndio musnadu ilayhi. Wa fi jumlati fi'liya huwa fa'ilu wa naibu fa'il. Katika jumla fi'liya ndio inakuwa fa'il na naibu fa'il katika jumla fi'liya. Alafu wanakuja wanasema watu wa balagha wana kitu kinaitwa almusnad. Almusnad huwa ndio nini? Huwa alkhabar, ndio khabari.
Wa huwa alfi'l, ambayo ndio inakuwa kitendo. Hayo nimeyagusia tu, habari zake ni ndefu, lakini tuko kuashiria tu hilo. Kwa hiyo maneno inda ahli mantiq, kwa watu wa mantiq, anna almawdhu'a, ya kwamba maudhui yajibu an yakuna dhata, wenyewe wanasema ni lazima iwe ni dhati ya kitu, dhati yenyewe ya kitu. Wa anna almahmula, na mahmul yajibu an yakuna almaana, lazima iwe ni ile maana ndio mahmul. Falilmaudhui, mfano maudhui awe Zaid, walmahmulu iwe mujtahid. Kwa hiyo ukisema maudhui wenyewe nakusudia ni dhati ya kitu, dhati ya mtu, alafu mahmulu inakuwa ni mujtahid. Kwa hiyo Zaidu mujtahid, kwa hapo inakuwa maudhui, Zaidi ni maudhui, na ile mujtahid ndio mahmul. Kwa hiyo wasafna Zaida, kwa tunakuwa tumemsifu Zaidi bil mahmuli, kwa mahmuli ambayo kwa nini? Bil mujtahidi, kwa mujtahid, kwa maana ni mujtahid. Fahuna yaqul ala wajhi yufidu, ndio hapa Sheikh akasema bihaithu yufidu alhukma. Anna mafhuma ihdahuma, kwamba kufahamika kwa kimojawapo thabitu limafhumin ukhra, kikifahamika kimojawapo ndio kufahamika kingine. Kwa Sheikh anasema Damanhur, kalimatu almafhum maqsudu biha maana lafdhi umum, tunakusudia maana ya tamko kwa jumla. Wala likai la yaqula shakhs, ili asije akasema mtu ya kwamba walakina almawdhu'a, lakini ile maudhu naqsudu bihi almafhuma, tunakusudia sisi kwayo ni ile mafhumu, ile maana. Nahnu naqsudu bihi that, si tunakusudia that. Mfano ninapokuambia yani aqulu lak mathalan Zaidun najihun, Zaidi ni mwenye kufaulu. Cha kwanza anta tafahamu anna najah wa huwa shay'un fil maana. Kwanza utafahamu kule kufaulu ni kitu kuna kinachoingia katika maana. Thabitun li nafsi Zaid, ile maana imethibiti kwa Zaidi mwenyewe. Laisa thabitu li maana Zaidi, haikuthibiti kwa maana ya Zaidi kama Zaidi, kwa sababu wewe anta la tuthbitu maana lil maana, wewe huthibitishi maana kwenye maana. Anta tuthbitu maana bidhati, wewe unathibitisha ile maana kwa dhati yenyewe ya mtu mwenyewe ya kile kitu. Na dhati hapo ni nani? Ni Zaid, ambao ndio mausufu bisifatin hiya najah, ambao anasifiwa kwa sifa ya kufaulu. Laisa Zaidu ni alladhi fil aql, sio yule Zaidi ambaye anaingia kwenye akili, yuko akilini yule. Zaidu ni almaquli la yusafu bi shay, Zaidi wa akilini hasifiwi kwa sifa ya kitu chochote. Nadhani mfano utakuwa umeeleweka. Yaani mfano wewe unapompa zawadi sasa Zaidi, humpi zawadi Zaidi, yani ile maana ya Zaidi, unampa Zaidi yani dhati, mtu mwenyewe mubasharan, unamkabidhi zawadi. Ndio pale Sheikh aliposema anna mafhuma ihdahuma thabitu limafhumin ukhra.
Fala yaqulu shakhsun mafhumu najahi thabitu limafhumi Zaid, hawezi mtu akasema maana ya kufaulu zaidi mafhumu najah yani ile mafuhumu ya kufaulu thabitu, kumethibiti ili mafuhumi katika ile maana zaidi ya zaidi. Bal huwa thabitu lidhati Zaidi, bal kumethibiti katika ile dhati ya Zaidi mwenyewe. Kwa ndio Sheikh akasema nahna ma aradna alistilaha mantiqiya, sisi hatutaki ile istilahi ya kimantiki hapa. Nahnu aradna umuma, sisi tunakusudia ujumla. Kwa hiyo ndio alichokuwa nakisema inna ihdata min alkalimataini, kwamba moja katika maneno mawili maanaha, maana yake thabitu lilukhra, imethibiti kwa maana nyingine, lilmaana almafhumi, katika maana yenye kufahamika. Kwa ndio Sheikh alikuwa kusudia aradna, tulikuwa tunakusudia sisi, inna ihdata min alkalimataini, moja katika maneno mawili, maanaha, maana yake thabitu, imethibiti, lilukhra, kwa linginelo, katika neno lingine, lilmaana almafhumi, kwa maana ile ifahamikayo. Kwa hiyo Sheikh alikuwa hakusudii zile istilahi za kimantiki hapo. Kwa inshallah biidhnillah, nilikuwa najaribu hapo kutaka kueleza hiyo mistari miwili, tutakuja kueleza hapo, tutakuja kuendelea hapo, kwa sababu maelezo yake pia yanahitaji ufafanuzi. Kwa nini Mwenyezi Mungu nani Sheikh hapo ametanguliza bahthi ya khabar ala bahthi al-inshai kabla ya inshai. Katanguliza bahthi ya khabari hapo kabla ya inshai li'idhami sha'nihi, kwa sababu ya ukubwa wa khabari. Habari inakuwa ni kubwa. Walitafarru'i linshai alayhi, na ile inshai ni tawi katika habari, kama tutakuja kuona fi nahu. Mfano ukisema habari Zaidun fi dar, hii ni habari kwamba Zaidi yuko ndani. Mimi nikaja nikakuuliza azaidu fiha, hivi Zaidi yuko ndani? Hii inakuwa ni insha. Kwa hiyo insha imezalikana kutoka katika habari. Kwa hiyo inshallah ufafanuzi wake utakuja kuelezea kwa umakini, lakini nitaka tu nieleze muradi wa maneno yaliyokaa hapo, na inshallah kama mtu akuelewa anaweza kaniuliza tena vizuri, kwa sababu kidogo ni maneno yamekaa kimantiki. Kwa hiyo amechanganya changanya maneno ya msamiati ya fani mbalimbali, kwa hiyo tunajaribu kuzieleza kwa kadiri tunavyofahamu. Kwa hiyo maana yake ni hivyo insha Allahu taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillah. Tutakuja kuanza hapo.